Ni shule muhimu sana ya kutengeneza mpango mkakati. Ni shule ambayo asili yake ni jeshini, kwa sababu jeshini ndo wanatumia strategia. Kwa sasa logical framework approach inakusaidia kuyaelewa matatizo, kuyachanganua, halafu baadaye inakusaidia kuja kujua malengo yawe ni nini na suluhisho ni lipi, halafu mwisho wa siku inakupatia, wanasema bango, wanaita bao la mantiki, bao la mantiki au wanasema logical framework matrix, bao la mantiki ambalo linaonyesha mpangilio wa malengo mpaka shughuli mbalimbali, linaonyesha namna ya kupima malengo yako, inaonyesha nikipima taarifa nitaziweka wapi, inaonyesha pia hata hali fulani ambayo hatuitarajii kutokea ili malengo haya yakamilike. Yote hayo ukiyakamilisha ndani ya ukurasa mmoja au mikurasa miwili, unaweza kuwa umeeleza mradi mkubwa wa mabilioni ya shilingi, na mtu akitazama anaona logic au anaona mantiki. Katika namna ile ile jeshini wakisema tukipanga mzinga huu upige kule, utapangwa hapa, lakini utaenda kupiga eneo ambalo wala kwa sasa hivi hatulioni kwa macho. Ni kwa sababu umetumia logic au mantiki. Sasa katika somo pana hili la logical framework approach, mimi nimechukua kapengele kadogo tu ili kakusaidia wewe kiongozi unapokuwa unatatua kero za watu, unaweza ukaitumia hiyo nyenzo inaitwa problem tree analysis au uchambuzi wa mti wa tatizo. Kwa leo hii tutaangalia kwanza problem analysis ama uchambuzi wa tatizo. Umelikuta tatizo pu, unawe usiliendee pu, tulia kwanza, changanua, tafakari, shirikisha kidogo, shirikisha wataalam, shirikisha wananchi, utalivunja vunja, halafu utakuja kupata kitu kizuri sana. Kwa siku ya leo shule ya uongozi tutaangalia jambo hilo, na kwa kuanza tunasema uchambuzi wa tatizo, problem analysis ni kitu gani? Haya, kwa nitawaonyesheni problem analysis ni kitu gani, moja. Mbili, nitawaambieni kwa nini uchambuzi wa tatizo ni muhimu katika miradi. Kwa nini uchambuzi wa tatizo ni muhimu katika miradi? Nchi nyingi za Afrika zinafeli kwa sababu huwa tunakwenda kutatua matatizo tusiyoyajua. And this is very wrong, ambayo tumekuwa tukifanya kwa muda mrefu hapa Afrika, hapo Kongo, hapo Zimbabwe, hapo Mozambiki. Maana leo mnanifanya nisitamke Tanzania, unanielewa? Hebu nyinyi mnataka kunipotezea hata confidence. Ndiyo, hata hapa Tanzania iko miradi ambayo imewahi kufeli kwa sababu tuliona tatizo lilikuja, tukalipuka na tatizo pu, na tatizo limekuja pu, alafu na sisi tukalipuka kwenye tatizo pu, au mwisho wa siku umejikuta kuna mismatch ya jitihada ya kuondoa tatizo na tatizo linatakiwa kuondolewa. Wananchi wanaendelea kupata tabu. Na mwisho nitaweka hiyo nyenzo ambayo naipendekeza ya kufanyia uchambuzi wa tatizo ambayo ni uchambuzi wa mti wa tatizo, au kwa Kiingereza tunasema problem tree analysis. Sasa uchambuzi wa tatizo au problem tree analysis ni kitu gani? Uchambuzi wa tatizo ni muhimu katika upangaji wa miradi na umekuwa ukitumika na taasisi za kimaendeleo. Zinaweza kuwa asasi za kiraia, zinaweza kuwa serikali na taasisi zake, halmashauri zetu kwa maana hiyo. Uchambuzi wa tatizo huwa unabainisha hali mbaya. Nikisema hali mbaya nazungumzia negative effects ama adverse effects, hali mbaya za hali iliyopo, yani kwa maana tatizo. Tatizo linaweza kuwa liko sasa hivi, lakini hili tatizo linatuletea hali zipi mbaya? Kwa hiyo uchambuzi wa tatizo huwa unakusaidia kujua kwa hali iliyokuwepo sasa ni madhira gani huwa yanaletelezwa na uwepo wa tatizo. Lakini pia uchambuzi wa tatizo unashughulikia masuala ya sasa zaidi, kwa sababu utazungumza na watu, tatizo lenu sasa hivi ni nini? Unaweza ukafika wewe ukawa sio kiongozi ambao unafuatilia mambo, unaenda kutaka kutatua matatizo ya mwaka 92. Mjomba, tuko mwaka 2021, watu watakushangaa. Kuna wakati mwingine ujue mambo yanapelekwa kwenye kwa wananchi, wanasema no, hiki sio tulichotaka, sisi tulitaka hiki kingine. Kwa nini? Kwa sababu hawakuzingatia uchambuzi wa tatizo. Kwa hiyo uchambuzi wa tatizo au problem analysis huwa unashughulikia masuala ya sasa zaidi, na badala ya masuala ya kwanza ya juu juu wanaita apparent issues, au ya baadaye au ya zamani, kwa sababu hayo sio yanayotusumbua sasa hivi. Sasa tunaendelea kusema uchambuzi wa tatizo Mara nyingi huwa ni hatua ya kwanza ambayo inaweza kusaidia kupata suluhisho kwa kuchambua na kubainisha uhusiano wa sababu au chanzo, au kwa Kiingereza causes, na athari, kwa Kiingereza effects, zihusianazo na tatizo kuu au swala husika. Kwamba uchambuzi wa tatizo ni hatua ya kwanza ambayo inakusaidia kupata suluhisho kwa kuchambua uhusiano uliokuwepo kati ya chanzo cha tatizo na athari zinazoletelezwa na tatizo. Very important to note, tatizo lolote lile huwa lina chanzo chake. Tatizo lolote lile huwa lina athari zinazotokana na tatizo hilo. Sasa uchambuzi wa tatizo huwa unatusaidia kuona daraja hizo tofauti tofauti za tatizo. Sasa kwa mfano wewe upo kwenye kampeni, Chama cha Mapinduzi oye, CCM oye, nani kama CCM? Hakuna, hayupo na hata kuwepo. Yes, wananchi wanakuambia kuna changamoto gani hapa? Ukiwa mjanja unatakiwa utume watafiti wako mapema, wanazunguka jimbo zima, wanaongea na wananchi, wanauliza kuna shida gani. Unapata shida nyingi. Zikija shida nyingi unazichanganua faster, umenielewa? Kitaalam, sayansi hiyo. Kwa hiyo utakapokuja kuna shida gani? Maji. Hautasema maji mkinichagua maji yatatiririka hapa kama chemchemu. We, wamefeli wenzako huko walitangulia. Kwa nini? Kwa sababu hawakwenda kufanya uchambuzi wa tatizo, kujua lile tatizo la maji kwenye eneo husika ni kubwa kiasi gani, chanzo chake ni kipi, athari zinazoletelezwa na tatizo la maji ni zipi. Kule kwenye chanzo huwa kuna vyanzo vingi vya tatizo la kutokuwepo kwa maji. Je, ni ipi unaweza ukaanza kushughulika nayo sasa? Ni ipi iko ndani ya uwezo wako kama mbunge ukaitolea ahadi? Ipi iko ndani ya halmashauri? Ipi iko ndani ya mamlaka nyingine ya maji? Ipi iko ndani ya serikali kuu? Kabla hujatoa ahadi pale mbele ya kampeni imepamba moto yena yena na rindima, you have to be able to understand very well how big the problem is. Lazima kwanza uelewe tatizo kubwa kiasi gani na unaweza kulichambua kwa utaratibu upi. Kwa ni muhimu sana nyenzo hii, iwe diwani, uwe mbunge au uwe kiongozi wetu katika ngazi yoyote, ni muhimu ukatumia problem analysis kujua. Na leo nitakupa ni mfano pia kwamba uchambuzi wa tatizo problem analysis, baadaye nitawaeleza. Tangu kuanzishwa kwa nchi hii tumekuwa tunaitumia hii sana. Tuendelee. Mbili, tunaendelea. Uchambuzi wa tatizo ni nini? Tunasema uchambuzi wa tatizo ni hatua ya 4 katika utambuzi wa tatizo. Problem identification. Unaita Problem Project Identification, PPI, ambao unachambua kwa upana na kwa kina taarifa muhimu zilizopatikana kutoka kwa uchambuzi wa hali. Uchambuzi wa hali kwa Kiingereza tunaitwa situation analysis, uchambuzi wa hali. Halafu inafuata upembuzi yakinifu. Upembuzi yakinifu kwa Kiingereza tunaita feasibility study. Kisha inafuata uchambuzi wa wadau, kwa Kiingereza tunaita stakeholders analysis. Halafu inafuata sasa problem analysis au uchambuzi wa tatizo. Kwa kwenye kutatua changamoto kwa sura pana, na ndio maana viongozi lazima wasome. Viongozi lazima wasome, upende usipende. Katika karne ya 21, katika mwaka 2021, ni lazima kiongozi anayepewa dhamana aweze kusoma, asome matabu mbalimbali. Kwa mfano leo nitakuonyesha vitu vichache nilikuwa nasoma kwenye hili buku la Wachina hili. Kwenye buku la Wachina hili, hawa jamaa unajua kwa nini wanamshinda Marekani? Wanamshinda Marekani kwa sababu wameweka msisitizo kwenye nidhamu, hasa hasa nidhamu ya viongozi. Na ninaposema nidhamu ya viongozi, maana yake kiongozi lazima awe mnyenyekevu. Kiongozi lazima akuwe down to earth, akuwe humble, ajishushe. Kiongozi lazima awe mtu mwenye nidhamu, akuwe na nidhamu kwenye chama chake. Umenielewa? Kiongozi akuwe na nidhamu kwa umma, awajibike kwao. Yuko mtu mmoja akanitolea macho hapa, akuwe na nidhamu kwenye chama chake. Ndiyo, ujiulize chama chake kinataka nini? Unasema chama chake kinataka ajadili masuala ya sera, kinataka ajadili masuala ya maendeleo, kinataka atoe elimu kwa umma, kinataka ashughulike na utatuzi wa kero za watu, kinataka asikilize watu. Umenielewa? Yote hayo lazima uyatende. Halafu unajua nidhamu ya chama, kwa mfano kwa sisi ambao tumepewa dhamana ya ubunge, ukiingia bungeni ipo kitu kinaitwa nidhamu ya chama. Ziko ngazi tatu. Ziko ngazi lazima ufuate, ngazi ya kwanza, ngazi ya pili, ngazi ya tatu. Haya mambo ya kitaifa ya jumla yanaangukia kwenye ngazi ya tatu. Kuna namna ya kuyaenenda. Sasa lazima kiongozi lazima usome ili uweze kuweza kuelewa. Hapa tunasema situation analysis maana yake nini? Unazungumzia tatizo la maji, nimetolea mfano. Kwenye wilaya yako ambayo jimbo lako lipo, hali ya maji ikoje? Hebu uliza katika eneo lako hali ya maji ikoje? Je, kuna visima? Je, vya urefu gani? Je, kuna mtandao mabomba wa kilomita ngapi? Je, chanzo kipi kikubwa na kinatoka wapi? Je, hali ya hewa ikoje? Je, wakati wa kiangazi ile inaitwa water table, yale maziwa ya maji chini ya ardhi huwa yanashuka kwa kiwango gani? Wanasema hydrolojia. Ujue eneo lako ni mfinyanzi au ni udongo wa mchanga. Je, mvua ikinyesha inatuamisha maji au inapotea? Je, tukisema tuhifadhi maji, tuzuie mtoni au tujenge matanki au tujenge mabwawa makubwa? Lazima usome. Soma taarifa za watu wa hali ya hewa, soma taarifa za watu wa idara ya maji na wengine wote. Lazima usome ili siku unapokuja kusema tunatatua tatizo la maji, you have to know precisely. Lazima ujue kwa umahususi shida iko pale na pale ndio tunaondoa. Na nikuhakikishie shida hazijajificha gizani, zinafahamika. Tunahitaji tu watu ambao wamejitoa, watu committed na wanataka kweli kushughulika na utatuzi wa kero za watu na wakaziendea. Na watu hao hawataishi maisha starehe hata siku moja. Watu wanaoshughulika na utatuzi wa kero za watu ni watu wataishi maisha ya shida, watajikana maisha yao, wataishi maisha ya tabu. Nadhani hata familia zao hazitanufaika na wao, kwa sababu muda wao wote wanatakiwa kuutoa kwa watu. Na ukimwona mtu ni kiongozi, anaufurahia uongozi wake, ana enjoy. Yani nikisema kuenjoy maana yake yani yeye hajawahi, hujai muona na shida, hujai muona akihangaika. Ukimwona kiongozi anayeshughulika na utatuzi wa kero za watu, unamuona naye anahangaika kama ndio mwenye shida hizo. Sasa kule Uchina wanasema kwenye kitabu hili la Kamarade Xi Jinping linaitwa Governance of China, uongozi wa China. Humu ndani hii ni volume 1, iko volume 2. Siku nyingine nitajadili volume hizi. Anasema ukurasa wa 453 anazungumzia study for a brighter future, kujifunza kwa ajili ya kesho njema. Anasema mama yangu, anasema hivi kwamba, nataka nianzie huko mbali. Angalia, nianzie hapa. Leading officials. Unajua sisi wote ni maofficial. Leading officials at all levels should study the history of both the party and the country. Hawa viongozi katika ngazi zote wanatakiwa wasome historia ya chama na historia ya nchi. Naendelea. Leading officials should study economics, politics, history, culture, science and technology, and knowledge of social, military and foreign affairs related to their work. Viongozi hawa wanatakiwa wajifunze uchumi, siasa, historia, utamaduni, sayansi, teknolojia na maarifa ya kijamii, kijeshi pamoja na mahusiano ya kimataifa katika maeneo ambayo wanafanyia kazi. Anaendelea kusema viongozi, leading officials should also study history and culture, especially traditional Chinese culture, to develop wisdom and become more refined. Yanasema viongozi lazima wajifunze historia na utamaduni, na kwa mahususi desturi za utamaduni wa China ili waweze kujenga hekima, busara na waweze kujipika vizuri. Anatumia neno hili more refined, kujipika vizuri. Anaendelea kusema sasa, hii sio ya viongozi jumla jumla, nazungumzia usome, kwa sababu haya mambo yote nakwambia hapa lazima usome uyajue. Shida za watu haziondoki kwa bla bla, shida za watu zinaondoka kwa sayansi. Sayansi ndiyo usome uelewe, na nakwambia logic hapo, mantiki. Anasema na natolea mfano wa Wachina kwa sababu mimi nimewastadi Wachina. Wachina watafanikiwa sana kuliko Marekani. Katika miaka michache inayokuja, China atakuwa ndio taifa lenye nguvu ulimwenguni. Mark my words. Kwa sababu kule Marekani, nazungumza hapa kama taaluma, Marekani hawana nidhamu. Marekani hawana manners. Marekani hawana nidhamu, yani hawana yani kuna vitu wamekosa. Hawa watu wana ile miiko ya uongozi, miiko ya maadili. Mjua hata ukiingia kiongozi kwenye kikao kinaendelea, unafanya hivi kidogo, utajiuliza hii umefundishwa wapi? Imeandikwa kwenye kitabu? Haijaandikwa sehemu yoyote. Ukiingia kwenye kikao unafanya hivi, unaikuta sana labda kanisani, nafikiri msikitini, umeelewa? Sasa vitu kama hivi Wachina wanavyo, wamedocument. Marekani huwezi kuta hiyo issue. Anasema hivi, our ancient scholars commented that our aspirations should be as follows. Anasema kwamba wasomi wao wa kale walisema. Sasa aspiration ni kama kuwa na shauku. Anasema shauku yetu iwe kama ifuatavyo. Anaendelea kusema, in politics being the first to worry about the affairs of the state and the last to enjoy oneself. Anasema hivi, wasomi wetu wa kale wamesema shauku yetu iwe kama ifuatavyo. Katika siasa, shauku yetu kama sisi sasa, shauku yetu iwe kuwa mtu wa kwanza kuhofia masuala yanayohusu nchi yako na uwe mtu wa mwisho kujinafasi. Sijui kama naelewa vizuri. Shauku yako kwenye siasa iwe nini? Kuwa na mashaka au hofu. Umenielewa? Anazungumzia neno being the first to worry about the affairs. Yaani wewe unafuatilia mambo ya serikali kwa umakini. Wamefanya nini? Ni nini kinaendelea huko saizi? Kwa nini wamefanya hivi? Kwa nini hii wanafanya hivi inaweza kuwa shida? Kwa nini wamechukua uamuzi huu? Kwa nini anafanya hivi? Wewe ndio unatakiwa uwe wa mwanzo. Shauku yako kwenye siasa, uwe una mashaka kuhusu nchi yako inapelekwa wapi. Yaani kama wewe uko kwenye basi, kwenye chombo cha usafiri, kila saa unamtazama dereva, anaendesha vizuri, anakwenda na sisi vizuri, kuna matuta hajayaona, kwa mtindo huo. Ndio Wachina wanasema haya si maneno yangu, maana wiki ijayo tena hapa mtaanza oh, acha maneno hayo nawasomea hapa. Kwa hiyo anaendelea kusema hapa na kwamba uwe mtu wa mwisho kujinafasi. Kiongozi, uwe mtu wa mwisho kujinafasi, mtu wa mwisho kabisa. Weka watu mbele, weka watu mbele, weka watu mbele, weka watu mbele. Hata ndugu zako. Sasa hii msifuate sana. Hata ndugu zako wamekuja hapa, watu wengi wana shida na ndugu zako wamo. Unaambia nyinyi ndugu zangu tuonane nyumbani. Sasa nashughulikia ambao sio ndugu zangu. Huo ndio uongozi. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kueleza tu ya kwamba uchambuzi wa tatizo ni hatua kati ya hatua hizo nilizosema: uchambuzi wa hali, situation analysis, upembuzi yakinifu, feasibility study, uchambuzi wa wadau kwa maana ya stakeholders analysis, na uchambuzi wa tatizo mwishoni kwa maana ya problem analysis.